Assalamu alaikum, hello everybody, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika chapati laini za kuchambuka bila kukanda unga, au hata kama tutakanda ni dakika 2 au 3. Please subscribe kwenye channel yangu ili usiwe unapitwa na kila video mpya ambayo nitakuwa na posti. Kwa leo hatutohitaji vitu vingi, ni unga wa ngano ama plain flour, nusu kilo na robo ama kilo kasrobo, maji ya uvuguvugu warm water, hatutohitaji ya moto wala hatutohitaji ya baridi, kijiko kimoja kidogo cha sukari na chumvi kiasi, pamoja na samli iliyoyayushwa ama mafuta ya kupikia. Kwenye bakuli changanya unga wa ngano, chumvi, sukari, hakikisha vimechanganyika vizuri. Baada ya hapo weka samli yako ama mafuta. Kama ni samli hakikisha umeiyayusha kwanza na isiwe ya moto, iyayushe kiasi ama iyayushe na usubiri ipoe. Changanya unga wa ngano wako vizuri, hakikisha hauna madonge. Tumia mkono kuvuruga madonge yote. Unaweza kuchanganya kama hivi ama unaweza kutumia mikono miwili kuhakikisha unga wako hauna madonge. Njia rahisi ambayo unaweza kutumia kama unga wako utakuwa na madonge mengi, unaweza kuchukua chungio na kuchunga unga wako wote. Unapomaliza kuchunga, utaona madonge yamebaki mwisho, ni samli ama mafuta yaliyochanganyika na unga. Baada ya hapo, tumia mkono wako kuyatoa madonge yako ama kuyachunga madonge yako kwa kusukuma kama hivi. Utaona yanatoka vizuri na madonge yako tayari yameshachanganyika na unga. Fanya hivyo mpaka unamaliza na endelea na steps nyingine. Unga wako utaona kabisa hauna madonge na inakuwa rahisi kuchanganya samli ama mafuta pamoja na unga. Rudisha ama weka kwenye bakuli lako la kufanyia kazi tayari kwa steps nyingine. Anza kuweka maji ya uvuguvugu kiasi, usiweke maji mingi, weka kidogo kidogo uwe unachanganya. Unga wako unapokuwa hauna madonge inakuwa ni rahisi hata kuchanganya. Weka maji uwe unaendelea kuchanganya. Tunataka donge ambalo halina unga mkavu, unga wote uchanganyike, na hakikisha unga wako hujaunyima maji hata kidogo. Unaposhika unga unakuta unanyata kwa mbali, usinyate sana lakini usiunyime maji. Baada hapo weka mafuta kijiko kimoja ama pakaza kwenye mkono wako mafuta au samli na ushikie unga wako uchanganye kwa muda wa dakika moja nyingine. Baada ya hapo unga wako tayari na kuendelea na steps nyingine. Kama mnavyoona unga wetu unaonesha kabisa haujakandika ama haujakandwa. Weka mafuta ama samli kijiko kimoja kwenye bakuli lako na uweke unga wako kwa muda wa masaa 2 mpaka 3 sehemu yenye joto, mfano kwenye microwave ambayo haijawashwa ama oven ama sehemu yoyote ambayo ipo na joto na si baridi. Ama unaweza kuangalia unga wako kama umeshakuwa mlaini ama bado kwa kuugusa kama hivi. Unapogusa unaona kabisa unga wako umeshalainika, na ukiugeuza nje ndani ndani nje unakuta kabisa unga ni mlaini, uko very smooth. Baada ya hapo tayari na kuendelea na steps nyingine, lakini kama utapenda unaweza kukanda kwa muda wa dakika 2 mpaka 3. Si lazima kwa sababu unga wako tayari umeshakuwa mlaini. Unaweza kukanda kwa dakika 3 na utaona upo kama hivi, umezidi kuwa mlaini, silky, very smooth.
Baada ya hapo tayari na kuendelea na steps nyingine. Kata madonge yako na ufanye duara. Kawaida nakuwa natoa madonge 5 kwenye unga nusu kilo na madonge 10 kwenye unga kilo 1. Weka madonge kama hivyo ama fanya madonge kama hivyo na uyapange sehemu yenye joto. Funika kwa muda wa dakika 15 mpaka 30. Baada ya hapo, sukuma kwa kiasi ambacho utapenda, lisiwe kubwa sana. Kama mnavyoona unga wetu ni rahisi sana kusukumika, umekuwa mlaini. Unapokata madonge na kufunika kwa zile dakika 15 mpaka 30 inakuwa inasaidia wakati wa kusukuma unakuwa ni rahisi zaidi, inakuwa mlaini. Baada ya hapo pakaza mafuta ama samli kijiko kimoja, kidogo au kikubwa bila ambavyo mwenyewe utapenda, lakini usiweke mafuta mingi sana kwa sababu wakati wa kuja ku roll tena itakupa shida. Weka samli yako ueneze vizuri na ufunge ama ufanye kama unazungusha. Hivi kutoa tabaka, kila mtu ana staili yake. Unaweza kutumia staili ambayo unapenda. Kwa mie hii ndo njia rahisi ambayo napenda kutumia kutolea tabaka chapati zangu. Ukisha kufunga kama hivi, zipange sehemu. Hii ni ya mwisho ambayo tumeifanya. Tutaanza na ile ya mwanzo ambayo tumeiweka. Unaweza kuvuta ama kunyua, lakini si lazima. Funga kama hivi, kama ringi, na madonge yetu tayari. Yafunike tena kwa muda wa dakika 15 mpaka 30, huku natayarisha sehemu ya kuchomea. Baada ya hapo, funua madonge yako na yapo tayari kuroll. Sukuma chapati zako kiasi, inategemea unapenda kiasi gani. Wengine wanapenda chapati nene, wengine wanapenda chapati nyembamba. Kwa hiyo sukuma kiasi ambacho mwenyewe utapenda, zisiwe nene sana na zisiwe nyembamba sana. Weka chuma chako cha kuchomea chapati kwenye moto. Hakikisha moto si mdogo au chapati zako zitakakamaa. Moto mdogo sana chapati zinakakamaa, na vile vile hakikisha moto sio mkubwa kwa sababu chapati zako zitaungua kabla ya kuiva ndani. Ukiona imeshafanya madonge kama hivi na chini kumeshaanza kufanya alama ya kuiva na juu zimeshakauka, hakikisha na juu pia kumekauka, sio tena kubichi. Geuza na uivishe upande wa pili. Kabla kuweka mafuta, hakikisha upande wa pili pia umeiva vizuri. Angalia kama umeshafanya alama kama ambazo zimefanya upande wa kwanza. Weka mafuta ama samli kijiko kimoja. Kuna wale ambao hawapendi mafuta mengi, unaweza kuweka nusu kijiko, lakini hakikisha chapati yako umeivisha kabla ya kuweka hayo mafuta. Unaweza kutumia tishu, gazeti ama huu mwiko kupress kama hivi kufanya chapati zako ziive ama ziwe na rangi nzuri zaidi. Angalia chapati yako kama imeshafanya ama imeshapiga rangi ambayo unapenda. Geuza ipike tena kwa sekunde nyingine 10 na chapati yetu tayari imemaliza. Na chapati zetu zote zimemaliza, ni laini na zinachambuka vizuri. I hope umeenjoy kuangalia hii video. Please, kama umependa usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa hiyo kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili usipitwe na video mpya ambazo nitakuwa na posti. Pia usisahau kulike, kuweka komenti yako na kushare hii video na marafiki zako.
Pia please angalia description box, nitakuwekea video nyingine za kuangalia. Asanteni sana na tutaonana kwenye video nyingine inshallah. Bye.